Na mi napenda Bongo Movie. Mimi nimewahi kuigiza tamthilia moja inaitwa Danga. Unajua kwenye tamthilia za wenzetu mbele Marekani, movie location wanakuwa na location maalum. Si tumeigiza hiyo tamthilia, hiyo movie kwanza, unajua huwezi kumkosoa director. Yaani unaangalia tamthilia, nyumba ni ya Idris, lakini ukutani kuna picha ya mwanajeshi. Unaelewa kitu? Alafu Bongo Movie, kuna movie moja tuliazima, hiyo scene ilikuwa ni ya kutukana nyumba, alafu na mwenye nyumba yuko hapo hapo, na hiyo scene ilikuwa tuliazima na nguo za kuvaa. Kwa hiyo akaanza kusema mwenye hizi nguo hawezi kuwa na akili timamu. Sasa mwenye nyumba ana catch feeling huku, tukasikia tu tokeni nje. Na kwa engo nyingine ya form 4, mi form 4 nilivyofeli nilifungua tuition, maana nilikuwa na dream wakati nasoma. Nilikuwa napenda kuwa daktari na nilikuwa naitwa Dr. Konkara. Mimi ndio wale timu, sisi ndio tunasaidiwa na Chabo. Ndio wale timu halo Hemedi, lile bebelu bora chinja, ondoa figo nene. Sasa form 3 mawazo yakaanza kuchange. Nikaona hizi question hamna. Nikasema hata sheria si inalipa. Na Tanzania ukipata 4 form 4 unakuwa ni kama victim kwenye ajali. Yaani kila mtu anataka kuangalie. Na Tanzania ndio nchi pekee ambayo ukifeli form 4 ni kama umeleft group la familia. Yaani mzazi kwanza akifeli anakuita brain. Thank you bro. Anakwambia kwa hiyo mwenzetu wewe una mpango gani hapa? Asemi wewe ni mtoto wake. Mzazi anakuita wewe ni mwenzake. Na baada ya kumaliza form 4 nilikuwa napenda kuangalia video zile. Video fulani hivi. Umeelewa lakini, si ndio? Kwani kuna watoto hapa? Video za blue. Unajua sifa zile ukiwa unaangalia ukijiunga bando kuna muda unasema siingie online. Naingia tu Instagram na swipe. Leo ya shetani inakuja. Umeingia IG unakuta mtu amekuja na kachupi pa. Shetani anasema twende ukamcheck full sasa huku. Alafu ukiingia kule ukiwa unaangalia kuna time inakuja nyingine chini hivi. Unasema hii itakuwa ndio kali kuliko ile. Unagusa. Unajua Watanzania huwa wanatulia kama hawaangalii. Na ukiangalia zile video ndio zinaongoza kwa kuangaliwa na watu wengi. Mi kuna time nilikuwaga niko Mbeya siku moja. Nilikuwaga Chunya huko. Chunya ndo mkoa pekee ambao wanakuwaga na swaga kwenye misiba. Matajiri wako Chunya, wachimba madini. Kuna mchimba madini mmoja alifariki. Unajua ma MC wa Chunya wako tofauti. Wana hype kama kwenye harusi. Unaweza ukawa huko msibani MC anajidai. Anaitwa MC Mwaipopo. Ukiwa unaendelea kulia unaweza ukaandika namba zangu za simu. Nazo ni 076899. Ukiwa unaendelea kulia mwenye gari namba T anaweza kwenda kulitoa. Na mimi ni Mnyakyusa by the way. Wanyakyusa wakiwa msibani huwa wanashindana kulia. Yaani kuna wamama wana kikundi chao kabisa. Mimi shangazi yangu alikuwa anasema kabisa, haiwezekani mama yetu anishinde kulia. Na ndo wanaweza kulia kwa freestyle. Yaani Mnyakyusa ana uwezo wa kulia huku anajiangalia kwenye kioo. Na huku anapiga story. Tulikuwa na mama epe baba. Ulitukuta Mbalizi atupele. Ukatupa lift tukaingia baba. Ukaniambia funga mkanda baba. Nikasema haya mambo ya wazungu baba. Tukafika mbele baba atupele, ukaniangalia kwa uchungu atupele. Kumbe ndio ulikuwa unaniaga. Na unajua Mbeya Kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea ukiachana na Mbeya, Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam naishi Gongo la Mboto. Kuna sehemu moja panaitwa Buguruni. Buguruni kuna matapeli usiku. Mi jana kuna watu waliniuzia sambusa za ugali. Unajua kuna sambusa za viazi, mimi nikapigwa za ugali. Omeka na kafigiri pembeni. Na nilichukua sambusa ili kuna manzi yangu nilikuwa napiga kiki, tulikosana, nikaenda kutubu. Kwa nikasema nimchukulie bites. Ndio nikapeleka zile sambusa za ugali. Tena ugali boyo ungekuwa wa moto. Kilikuwa ni kiporo fulani hivi. Na kiporo chenyewe ni kwamba jamaa alikula akabakiza, sio kwamba kilipikwa yani. Na ukiachana na hiyo, nimewahi kununua supu. Kama ukija Dar Buguruni usinunue supu. Nimewahi kununua supu moja, nyama ni ya ng'ombe ila sijui ni ya sehemu gani. Ushawahi kukula nyama unavuta inafika hapa. Ile nyama ikateleza, ikaja ikachapa uso pa. Thank you, that was my time.